Sex Diva Lulu mwenyewe.
Woyo! Yes, niko hapa jamani ndugu zangu.
E bana, wakati Lulu uko njiani, kwanza mambo vipi?
Poa.
Mzima.
Mzima.
Wakati upo njiani kuna message nilisync sehemu nikasema ukifika tu nitaisoma. Anasema naitwa Baby Jada wa Handeni. Hii inatokea Handeni Tanga. Naomba mumuulize Lulu Diva kwa nini afanyi tena midundo yenye mahadhi ya miduara fulani hivi ambayo ilimtambulisha kwenye game ya Bongo Flava. Vitu kama vile Utamu, hata ile Alewa aliyoifanya na Estukiz. Hebu aturekodie tena bana, zile dundo turuke nazo kwenye shughuli za ndoa. Jamani, kama huku Tanga ma MC wengi wanazigonga nyimbo zake zile za miduara. Naomba, unajua huyu ni mtu anasema hata msanii mwenzake Malaika zinapendwa sana katika kutunzia jamani.
Ndio.
Asante. Yani ngoma zako watu wakiwa na
Wanatuza mitunzo. Zile ngoma bwana, hata mimi mwenyewe nahisi, yani kutokana na hizi comment, hii itakuwa ni comment sijui ya ngapi napokea. Lakini ukiangalia sasa hizi game yetu ina utandawazi mwingi sana. Alafu watu wengi wamekuwa wakiangalia upande labda kama kumetokea trending saizi ama piano na vitu kama hivyo. Kwa unaangalia pia na strategy zako za unaangalia kwamba okay, DJs watakuwa na play nyimbo gani, kwa sababu mwisho wa siku mimi si nafanya muziki as a biashara.
Ndio. Sawa.
Ninaangalia wapi ambako naweza nikainvest nikaeka hela. Siwezi kukataa, nitatoa midundo ya design hiyo, lakini kwa sasa hivi nimeangalia upande wa kwenye biashara ambako nimeona muziki ambao huu nimeufanya uko kibiashara and marketing. Lakini muziki ambao wanasema wao wa mduara na mdundo kama hiyo still bado ni ambao ipo na nitaendelea kuifanya, na ninazo ngoma nyingi sana. And by the way, cha kuambia ni kwamba nina album inakuja, na hiyo album
Wow. Hicho ndo tulitaka kusikia hicho.
Yeah!
sasa kwenye album kutakuwa na vitu vingi sana. Yaani moja ya vitu ambavyo vitakuwepo ni midundo kama ya Maadhi ya Tanga. Kuna nyimbo ambazo nimeimba na waimba taarabu kabisa.
Okay.
Nice.
Yes, yes.
Nice. Hii ni comment ya pili naipata ndani ya saa 24. Nyuma pazia tulikuwa tuna story ya Billnass ambapo wanatoa ushuhuda. Jamani mimi huu muziki ninaofanya siupendi. Unajua hii nayo hii hatari.
Inauma.
Basi tu, yani nimejikuta na njaa zangu.
Yaani ukiangalia biashara
Caught in the middle.
maokoto yako huku. Alafu kwa sababu kuna nyimbo ukitoa wewe utabaki utaisikiliza wewe, lakini kwa muda huo wanaotaka kusikia ni huu, na hata ma DJs hawezi kuacha ngoma.
Wale pale, wale pale.
Wale pale. Wale pale.
Wewe ndio ile kesi.
Msabato najua kabisa hili ni watu wa vibe kwa wakati huu. Niko zangu DJ. Mi kama DJ natakuwa nipige ngoma zenye tempo hii, na unakuta ngoma tempo yake ambayo hii ambayo watu wengine wanataka, mashabiki unaambua wengi ndio wapewe.
Andazi.
Kwa hiyo unaona comment ya watu wengi ni hii kwamba muziki wa design hii.
Yeah.
Kwa hiyo na wale ambao wanatamani na wanataka nifanye ule, sio kwamba nimewacha, tutaendelea kufanya, lakini sasa hivi ngoja tuangalie kwanza maokoto yalipo, tupate maokoto then tutafanya muziki wetu. Na kama nilivyosema kwenye album kuna ngoma ambazo hadi za kubembelezea mtu alale zipo. Si umenielewa?
Mambo hayo.
Kusema nao Kulialia nao yani.
Ni wewe tu unasema naye kabisa yani.
Watanga wanachotwa afu wanabebwa tena.
Sio shida zetu.
Sasa kuna swala moja nimelifuatilia toka Andazi imetoka, nikasema nikikuona nitakuuliza.
Yeah.
Andazi wewe unaipushi sana. Ni ngoma ambayo tunakutambua kama ni ngoma yako, lakini kwa nini iko kwa Rayvanny?
Okay, iko kwa Rayvanny kwenye YouTube, lakini kwenye platform zote ngoma iko kwangu, na hata kwenye video nadhani itakaa kwangu.
YouTube. Yeah. Okay.
Hayo ni makubaliano ambayo tulikubaliana kati ya management yake na management yangu.
Okay.
Kwenye kila project ukifanya na watu, kuna wengine mnaweza mkaelewana, lakini mwingine ana misingi yake ya biashara kufanya.
Mm.
Lakini pia Rayvanny ukiangalia kwa upande mwingine, yeye hata namba zake ni zimesogea. So hata kwamba ikiwa ni kwake, naona impact pia baadhi ya watu wake kuja kwenye page yangu na kufollow au kusubscribe kwenye YouTube yangu baada ya kuniona yeye, na kwa sababu yeye tayari ameshafika international, tayari ameshapata hizo collaborate nyingi.
Yeah.
Wale watu wake hawezi kuona kwenye page yangu, lakini kwenye page yake yeye inakuwa ni rahisi hata mtu yeye kuona. Yes, kuniona na kusema kwamba huyu Lulu ngoja mniangalie kitu chake alichokifanya.
Okay.
Hayo ni makubaliano ambayo tuliyafanya kati ya usimamizi wangu na usimamizi wake yeye.
Okay. Though how do you feel? Yaani unajisikiaje sikiaje maana Andazi toka umeitoa ni umebamiza, alafu watu vile walivyoipokea, alafu ukiangalia for the meantime hapa ulipeleka kwenye singeli tukapita nayo na watu wakaikubali. Umekuja kwenye huku kwenye masuala mapiano pia watu wanakukubali. Unajisikiaje kutwist na bado unaona wa mashabiki zako wako na wewe?
Mi napenda the energy, lakini ni kwa sababu pia na take time. Kama umeona nimekaa miezi 9 sikutoa project yoyote, ndo nimekuja kutoa Andazi. Kwa hiyo mi nafurahia na kuona kwamba watu wana mwitikio mzuri, naona kwamba okay, kumbe ninaweza pia nikafanya mziki fulani na ukakaa vizuri. Na kuna msanii na mwanamuziki. Kwa mimi najiona katika level ya mwanamuziki kwa sababu naufanya muziki na usoma na ujua na kuweza kutwist. Unajua mwanamuziki, msanii kutwist it's not easy. Kuna mtu amezoea kuimba staili hizo tu, huwezi kumtoa.
Yeah.
Kwa lakini mimi ukiniimba kwenye hiyo miondoko kama anaosema ya mduara naweza kukaa ndugu yangu. Kwenye mapiano kama hivi nimekaa, kwenye sijui kisingeli nimekaa, na najisikia vizuri kwamba okay, na deliver kile kitu ambacho shabiki yangu akitamani kusikia chochote kutoka kwangu, naweza kukaa. Hata kwenye kurap ndugu yangu saizi mimi niko vizuri.
Nakuelewa.
Yani
Unatania?
Nakuelewa.
sio tani nakwambia. Yani hapa ni wakikaa vibaya na warapia hapa.
Eh? Kuna jinsi ambavyo Lulu Diva game ilimchukua ikamfanya ni msanii wa stage mzuri sana. Nakumbuka nikiwa pili alishawahi kuniambia mimi off record kwamba JR katika watu ambao sisi kama weusi huwa hatupendi. Yani akikutangulia Lulu Diva na kupagawisha. Kwa sababu ukiangalia the way ambavyo wanavyoandaa show yake na nini na yale mlioandaa nyinyi ndani, mnaona kabisa huyu atatutoa roho.
Anatuacha.
Lakini siku hizi Lulu naona kama stage haupo sana. Una release ngoma naziona, lakini uigizaji mashallah, ila sijui na wakikupigia simu naambia jamani na shoot kesho kutwa.
Uko tena. Naigiza. Niko sini. Niko kwenye sini.
Ushachukua hela ya watu, kwa hiyo kuna mikataba mingine usaini sasa hivi kabisa kuperform na vitu vingine kama hivyo, au ni nini kinaendelea?
Kwenye stage nafanya, lakini unajua ukishakuwa lazima uwe na levels za vitu ambavyo unafanya. Labda shows zinakuja, lakini kuna shows zingine unaona kabisa kwamba hatujafika makubaliano yale. Yani still wewe kila siku unafanya vitu vingi, una invest hela nyingi, unafanya vitu katika hali ya ukubwa, alafu huwezi kuchukua kitu ambacho unajua kabisa hauto deliver kitu kizuri. Kwa mfano mimi na invest sana kwenye show zangu kwamba madansa nitavaa vizuri, lakini pia creativity ambayo nitatumia itatumia hela. Kwa mtu anatamani ufanye vile vitu vyote kwa package yote, lakini anakuja na mpunga mdogo. Kwa unakuta mwisho wa siku amfiki katika level ya makubaliano na kukubaliana kwamba bwana mimi tunaweza tukafanya hii show. Kwa hiyo tunaishia kwamba mimi siwezi. Na mimi niko radhi, ni bora nisifanye show hata mwaka JR, lakini nikipata show zangu mbili ziwe zina manufaa kwangu. Kwa mimi nimepiga show, nimepiga show sana hapa katikati. Lakini show nyingi nimekuwa nikizichomoa kutokana na makubaliano, hatufiki kwenye makubaliano ambayo tunafika. Na katika kitu ambacho mimi naogopa, hata kama niwe na njaa vipi, promoter nipigie aniombe show, alafu najua kwamba sina njaa sasa hivi, ngoja nikapige tu hiki kimeo cha hela ndogo, si itakuwa ni siri yangu mimi. Bro, watu wanaambiana kwamba yeye mtu kesho anakutaka kwa kiasi fulani na ameweka bajeti hiyo, lakini mwenzake anamwambia mbona Lulu anaendaga tu kwa hela hii tu, wewe nenda.
Yeah.
Kwa mimi nilishaikaga level yangu kwamba tukikutana hapo mimi naweza kukufanyia kitu kizuri, kwa sababu nina uhakika na ninaamini ninachokifanya nitaenda kukufanyia kitu kizuri sana.
Nice.
Yeah.
Okay, kwenye hili swala la show hili natamani nikurudishe nyuma kidogo. Mwaka jana kama sikosei ilikuwa Oktoba hivi kama sio Novemba, ulipokea tuzo.
Yeah.
Ulifurahi? I saw you smiling there.
Yeah.
Tuzo mbili. Sasa ukakaa kimya sana kama ulivyosema almost miezi 9 kama sio 10 hivi umekaa kimya bila kuachia muziki, umepiga muziki sasa hivi. Natamani nijue way forward yako ni nini, kwamba like unatamani pia upate tuzo zingine kama hizi haswa kwenye upande wa music, au bado tunaendelea kukuacha kwamba napiga mziki na wastua alafu natulia naendelea kuigiza alafu nawastua tena?
Hapana. Mziki mimi ni kama mizizi na shina kwenye maisha yangu na career yangu. Yaani mziki umebeba maisha yangu. Nikiongelea kwamba kama ni mzizi na shina, matawi yanakuwa sasa ndo kama hivyo kuigiza, kama hivyo kufanya biashara, kwa sababu kupitia mziki nimefungua biashara, kupitia mziki nimejitoa kwenye kipaji kimeonekana zaidi Kwenye uigizaji kutokana kwamba nimetoka kwenye mziki, haikuwa ngumu mtu kuni notice kwa sababu tayari alikuwa kashaniona, kashasikia kazi zangu.
Yeah.
Kwa hiyo hata kwenye kuigiza anatamani kuendelea kuniona. Kwa hiyo mziki ni kitu ambacho nakipa first priority. Kwa hiyo hata nilivyokaa pembeni, sio kwamba ni miezi 9 nilivyokaa sijatoa ngoma, sio kwamba nilikuwa siishi katika mziki, nilikuwa bado naenda studio, bado kwenye kazi za zinazohusiana na mimi kama mwanamuziki nitahusika, na bado kuna vitu vingi ambavyo nilikuwa navifanya kama hivyo ninavyokuambia, kuandaa album na vitu kama vingine. Mziki nitatoa na ninaendelea kutoa. Hii ni kazi, yani kama sasa hivi yani ndo niko wa moto vibaya mno. Yani mtu asinisogelee jamani. Yani ni andazi, yani nachana ndugu yangu.
Unaweza hata kuwachania yani.
Kwa nini ma ex tumewapa majina mengi sana mpaka kwenye maandazi?
Yani ex si andazi hata sio jina lake. Yani angekuwa andazi si angelinga ex. X ni X, afu X harudiwi. Rule number 1, X harudiwi.
Nice.
Rule number 2, rudi tena kusoma rule number 1.
Ex arudiwi.
X harudiwi, usijichanganye dadi, X harudiwi.
Akaona unanishauri tena hivyo mwanangu.
Nakushauri ndugu yangu usisubutu. Yani X na andazi ndugu yangu, mimi nachagua andazi. Nikiekewa hapa milioni 10 au bilioni 1, yuko anayo X kaishika. Afu pale pembeni ni andazi.
Andazi.
Tena la mia tu.
Naenda kwenye andazi.
Umemfanya nini Lulu?
Max wa Lulu wengine miausho tu. Wanatutia mpaka sisi pressure bwana.
Alafu ma ex wangu ni wachache. Sina hata ma ex wengi mimi.
Sawa, tunasikilizia tu chupa la andazi, maana tushaambiwa ex na andazi tena.
Maandazi na thamani kubwa sana.
Lakini Didi anaga noma, ikitokea tu ex kajichanganya na tunaishi.
Nitake razi, nitake razi. Nitake razi.
Yaani sio kama Lulu Diva na unajua ni maamuzi ya Lulu Diva.
Na mimi nina maamuzi yangu.
Kumbuka memories, hizi ni memories za Lulu Diva.
We ex wangu unamjua vizuri. Nakwambia we ex wangu unamjua vizuri.
Au kwa sababu una penzi jipya Goba?
Tila mwenyewe anamjua ex wangu vizuri. Pale surudi hata kwa dawa. Yaani sio andazi, tumia hata kuniambia Big G.
Bora kufa.
Mimi nakula Big G. Wanaambia ex sijui na pipi ya kifua, mimi pipi ya kifua bro. Bora nipoze koo.
Wewe unajua ugwadu wewe. Namrudia ex wangu.
Oa Lulu, Lulu. Kwa chupa ndo lini sasa?
Very soon. Yani very soon tuna drop chupa, na niwaambie tu watu wakae karibu na kusubscribe YouTube channel kwa sababu yajayo yanafurahisha kwa kweli.
Very nice.
Na pale panaonekana pako pazuri.
Na album kwa kutudokeza tu, ni nani ambaye tayari unajua kama tumesha rekodi ngoma huenda kuna yale makolabo tayari yale kwa utangulizi tu hata 2 3.
Tuache iwe siri. Tuiache iwe siri.
Utaki kimu huyu, oa, mimi nakuweka mezani tena hapo unajichanganya na advance zao, taja majina mimi ndo, oh, hujanielewa.
Very, yani list itatoka. Yani list itatoka pale ambapo ikiwa imekamilika. Unajua kwamba kama kitu bado hakijakaa kwenye mstari, bado hakijakaa sawa, ndio mpo kwenye uandalizi. Hauwezi sasa kuanza na kuongea. Anything can happen anytime. Mmoja anaweza kutoka hapa akaekwa hapa, mwingine akaekwa hapa. Kwa hiyo bado kuna ule upangiliaji na bado kuna ule ufanyaji kazi. Kwa hiyo bado siwezi kusema hata mwaka huu kama tunaweza tukaikamilisha hiyo album. Labda kuanzia mwakani pia tutaendelea kuifanyia kazi, tuangalie the way forward kwamba kutoka hapo mwakani kwamba ni muda gani tunaweza tukaitoa.
Okay.
Kipi kimekusaidia mpaka hausemwi kama una bifu na msanii yeyote kwa sasa?
Yoyote.
Kwa sababu mimi nikiangalia yale maneno yako na Gigy Money naona ni maneno tu. Yaani sijawahi kuyaona musically, weka niweke. Unajua kuna ile watu wanategeana ila kiweka na mimi. Kipi kimekusaidia mpaka haupo kwenye ushindani wa namna hiyo?
By the way, hata Gigy ni rafiki yangu sana, ni mshikaji ambaye tunaongea. Yani hata yale maneno hatukuwahi kuweka serious. Yeah, we are good, very good.
Kweli?
Na Gigy? Yeah. Ni mwana kabisa, yani mshikaji kabisa yani. Mi sina shida na mtu yoyote. Yani sina shida na mtu yoyote, JR unanijua.
Yeah.
Yani mi niko nimenyooka zangu, niko na yani zone yangu ni iko kivyangu, lakini ninapohitaji wanaponihitaji wenzangu ninakuwepo pale, lakini pia ni kuwa real. Unajua ukiwa real hakuna mtu yote ambaye anaweza ukazinguana naye. Yani kama ni mimi, kama ni black ni black, kama ni white ni white. Nikiona tu kwamba hatuja click, basi nitakuacha uendelee na mambo yako, mimi nitaendelea na vitu vyangu. Tunapohitajiana tuta hook up na tutafanya tukiicho tufanya tukutane, then kila mtu ataendelea na shida zake. Kwa hiyo hakuna nafasi, maisha yenyewe ni mafupi, then still nimejifunza vitu vingi sana kwenye haya maisha. Yani since kwanza hata kutoka nilivyompoteza mama, ndo niliamini kwamba haya maisha ni mafupi sana. Kwa hiyo you live once, hakuna haja ya kuweka kinyongo.
Na vitu vyote ambavyo tunavimiliki au tuko navyo ni vya temporary. Yani either vitu tutaviacha au vitapita katika mikono yetu, hatutabaki navyo milele. Yani tukiongelea pesa, tukiongelea umaarufu, tukiongelea usanii, tukiongelea maisha tu, katika maisha vitu kama hivyo ambavyo vipo.
Kweli.
Yani ni vitu ambavyo si vya kusema ukipata basi umnyanyase navyo mwingine. Labda wewe kwa sababu sasa hivi una upepo, sasa wengine waone hawana au hawana maana, hawana akili. Au wewe kwa sababu una hela wengine waone hawana. Au wewe kwa sababu una mtoto aliyekosa umuone hana. Au wewe kwa sababu umeolewa ambaye hajaolewa umuone ni muuni hafai.
Yeah.
Hapana, hivyo ni vitu ambavyo Mungu ndo anatoa. Kwa hiyo inaniongoza mimi hata ninapokuwa na watu, ninapoishi na watu, kuwaheshimu sana na kuonyesha upendo kadri niwezavyo. Na nikiona kwamba hatuja click, kila mtu anaendelea na maisha yake. Sio lazima kila mtu.